Kaka, hapa sitoki, sibandui huu mguu mpaka huyo mbwa afike hapa.
Subiria hapo hapo.
Wewe kaka, nasi unijui tu.
Aya, msubirie Zuri hapo hapa, sio ndio?
Mimi namgoja. Wewe mwenyewe tu hapo ulipo ni mlinzi, lakini unataka ujikute kama nyumba ni ya kwako. Yaani hata mimi mwenyewe kwetu tuna mjengo kama huu. Yaani sema kuna mjengo hapa. Yaani kitu kitakataka kimebaki mnalinga nacho. Sasa huyo binti nitamkuta. Mimi si nipo, mimi ndo Amina. Mtaa mzima watu wananijua. Amnijue? Kwanza nimesahau. Na hii nyumba watu wote mimi nawamudu. Hakuna mtu ambaye sisi nikamudu. Sasa wenyewe kwetu tuna mijengo kama hii. Hapa pana mjengo. Mjengo wenyewe uko wapi? Kwetu geti kali wewe. Wewe.
Wizo. We Wizo. Vipi ndugu yangu, mbona kinyonge? Shida nini?
Abduli, sijui nikwambie nini, lakini nimeshindwa kumove on kabisa.
Kumove on nini sasa? Eh? We juzi tumekaa hapa siku ile uliniambia ndio umepata mtoto wa Kiswahili, ana mambo mengi, watoto wa Swahilini ufundi kibao. Vipi tena?
Abduli mwanangu, ni sahihi unachokiongea, lakini kila nikikumbuka momenti za mke wangu, uwepo wake, the way alikuwa ananithamini, ananipenda, ananijali, najikuta nimeanza upya kabisa kumfikiria Zuri.
Kabadamu.
Nakuja.
Madamu Zuri. Madamu mwenyewe.
Niambie kaka.
Habari za kupumzika, naona umetoka kupumzika kidogo. Unajua leo kipindi niko pale getini mama. Amekuja mdada mmoja, amekuja force pale, anakuulizia wewe. Anasema namuhitaji madam Zuri aje hapa niitie. Tena nakuita umbwa jike, nikaumia kutoka moyoni kabisa, nikasema haiwezekani. Kwa nini nakuita umbwa jike? Na nikamtuliza nikamwambia ukimuongelea vibaya madam Zuri, hakika hizi kung fu mimi nitakuoneshea.
Alisema anaitwa nani?
Ninavyokumbuka vizuri kama alikuwa na ni Asura kiuno, sijui kama sio Asura. Ni Asura kiuno. Amina. Tena amekuja kwa vurugu, amefunga kile kidera juu kwa juu. Namtaka Zuri, ukaniitie. Nikamwambia siwezi kabisa kukuitia Zuri, bosi wangu amenikabidhi kabisa umulinde.
Nilikuwa nampenda sana kumbe.
Sikia Wizo. Mapenzi hayana mwamba mwanangu, sawa? Wewe achana na wanawake mwanangu. Vipi leo twende kupiga kamnyweso?
Hebu kuwa serious basi Abduli. Tulikubaliana tumeacha pombe. Unakumbushia tena swala la pombe. Alafu mimi niko kwenye mudi mbaya sana leo. Kwa hiyo ungejiacha alafu tutamiti hata tomorrow, ingekuwa unyama sana.
Kwa mwanangu leo unanikandia kwa sababu ya wanawake, si ndio baba?
Sio wanawake.
Yaani rafiki yangu mimi unanikandia. Kwa unanifukuza mwanangu kwa sababu ya Zuri.
Sikufukuzi, kesho tutaonana.
Basi poa barida mwanangu. Ila mimi nakwambia hivi, kuwa makini na mapenzi. Utauza hili duka mwanangu. Duka litaisha hili kwa sababu ya wanawake. Oh.
Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yananidatisha? Nahitaji jamaa kupumzika, huenda fungu langu halijafika. Mapenzi ho, mapenzi ha, mapenzi mbona yananipelekesha? Nahitaji jamaa kupumzika, huenda zamu yangu haijafika.
Amina.
Huyo huyo.
Asante sana kaka. Na naomba nikuombe kitu.
Bila shida bosi, wewe niombe, maana tajiri amenikabidhi kwamba wewe mimi nikusaidie kila kitu kasoro kiunjuni.
Kama kuna mtu hapa amekuja kunitafuta mimi na sio Kelly, naomba usimruhusu kabisa, yani asiingie.
Hilo madam, wewe ondoa shaka kabisa. Ndio maana mimi nimekuja kwanza nikwambie ili ubaki salama, maana bosi anapoondoka aliniambia umlinde sana yule. Si unajua tena madam? Uko salama.
Aya, sawa.
Mimi ndio yule komando, yule komando komando komando. Ndio mimi yule mwenyewe aliimba.
Aya, sawa, nashukuru eh.
Ah, usijali bwana. Ah, kabosi bwana. Ah, madamu. Ah, kwa kweli. Lakini unajua katika vitu jamaa bosi. Mtoto kweli amepata kiunjuru kizuri kabisa. Na mimi kweli nikija kuwa boss. Ah.
Shoga yangu, Kigoma hiki mchana wote kinamwendea nani? Piga kelele kwa shoga yake.
Mwakinego, nimekuita hapa, nimechukua muda wako. Kuna jambo nataka unisaidie kimawazo. Kama unakumbuka nilikwambia kuna mwanamama pale nakaa naye nyumbani, binti fulani.
Ya, ndio.
Nahisi nimeanza kuwa na hisia naye za kimapenzi.
Unajua nilivyoona unaanza kunielekeza kuna kitu nilikuwa napata. Sasa hivi nimeanza kukuelewa.
Nilimsaidiaga tu njiani na kumleta pale nyumbani. Na isitoshe naona kama bado anampenda mume wake. Haipo sawa kiufupi kwa sasa.
Shoga yangu hichi Kigoma wala kikuhusu wewe. Huo mguu tumekuja kukupitia, si unajua shughuli bila wewe sio shughuli. Safari za wapi tena na visale hivi jamani? Yaani hichi Kigoma kinamhusu shoga yake nani jamani? Amina! Kafanyaje? Kaachika! Amina kaachika. Amina. Hebu nipeni tena kigodoro kidogo nisisimue mwili jamani. Jamani mpeni mbeleko. Abebe mwanae. Mpeni mbeleko. Abebe mwanae. Ah, tulieni kwanza. Shoga yangu endelea kunivua ubuyu. Maana mchuzi wa mbwa mtamu kiunywa wa moto. Ndio hivyo tu shoga yangu. Nimezipata tu habari nikasema yani hili jambo sikaina, lazima nipige matarumbeta hapa mtaani. Kwa Mungu tumekuja kukupitia, twende tunachelewa. Ah, kwanza nichukue kijola changu jamani, tumfuate muda tunapoteza. Fanya hapo mami wewe. Unachelewa kuchangamka. Narudi kakangu. Shika hela. Shika hela narudi.
Kwa hiyo hapo wewe Kelly unataka mimi nikusaidie.
Nisaidie kimawazo nijue nafanyaje katika hili swala.
Sawa. Mimi nafikiri kwa jinsi ambavyo umenielekeza na situation ambayo imepitia huyo binti, cha muhimu sasa na cha msingi, wewe msogeze karibu yako, lakini usimwambie kitu chochote kwa saizi. Msogeze karibu, mfariji, alafu utakuja utamwambia hapo baadaye.
Ndio maana nilikuita kwa sababu nilijua hili unaliweza. Nashukuru sana kaka.
Hakuna shida, tupo pamoja.
Alafu yule Yasmini mgeni yule vipi ufanyaje kwa kazi?
Ah, anajitahidi na yuko kasi kweli kweli, yani yuko moto.
Na jambo nakwambia sasa hivi. Usije ukaleta mate yako maana wewe bwana.
Ah, bana bana, mimi si unajua kazi na nitasema kazi na da.
Dawa Yesu ndio hiyo Mwakinego. Hebu usiharibu ofisi bwana wakati huu sasa hivi.
Hapana bana.
Hatufukuzi mwingine kwa sababu ya mapenzi. Tulia.
Tunaboresha kazi.
Limeisha. Ila Jasmini ni chombo.
Sasa Amina amepajuaje hapa? Na vipi kama atasababisha matatizo kwenye mji wa watu? Na kwa nini bado ananifuatilia?